Vitabu vitakavyofunua nuru ya uasi wa shetani.
Tumesikia mbiu
Kwa kuwa kupitia vitabu ukweli utawafikia watu wengi.
kote, Yesu.
Pambano Kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitabu ambacho tulipaswa na tunapaswa kukitumia kwa ajili ya kusoma sisi wenyewe, lakini kwa ajili ya kuwagawia rafiki zetu, ndugu na jamaa na wapendwa wetu. Naam, kuna mada ambazo sasa zilichaguliwa kwamba hizo tuzipitie katika juma hili, maana kitabu chenyewe kina sura 42, ni nyingi. Sasa kwa juma tumepitia tu sura, bila shaka ni sura 7, na leo kuna sura ya 8. Ni sura 8 hizi, lakini hazipo katika mtiririko. Sasa kabla ya kwenda katika summary, naomba nisome maelezo haya ambayo ni ya muhimu mno katika kuhitimisha somo hili ama juma hili la maombi ya roho ya unabii. Kuna nukuu hapa iliyowekwa ambayo ndo natamani niisome kwa ajili yenu ili na ninyi muweze kuikumbuka ama muweze kuifahamu. Ilikuwa ni hamasa juu ya kuweka oda kwa ajili ya vitabu vya Pambano Kuu kununua na kuvisambaza kama kanisa na mtu mmoja mmoja. Sasa dondoo inatutia moyo kwa ajili ya hili na kuwa na ujasiri. Naomba ni nukuu kama ilivyo. Anasema hivi: vitabu vitakavyofunua nuru ya uasi wa shetani. Jamani, nuru ya uasi wa nani? Vitabu maalum, vitabu vya pekee ambavyo ndani yake vina ujumbe wa moja kwa moja kufunua, vina nuru ya moja kwa moja kutufunulia uasi wa shetani. Maelezo yametolewa kwangu, Ellen G. White ananukuliwa. Anasema yeye mwenyewe, maelezo yametolewa kwangu kwamba, akisema hivi yametolewa kutoka kwa Mungu, kwamba vile vitabu muhimu vyenye nuru ambavyo Mungu ameitoa kuhusu uasi wa shetani huko, uasi wa shetani huko mbinguni, vinapaswa kusambazwa kwa upana. Yani Mungu nuru hii ameifunua, ameileta kwetu ikitokea mbinguni, ikitoka makao makuu ya Mungu ikulu mbinguni, ndo nuru hii ikashuka kwa Ellen G. White. Anasema vinapaswa hivi vitabu kusambazwa kwa upana sasa hivi, vitabu hivyo, kwa kuwa kupitia vitabu hivi ukweli utawafikia watu wengi, kupitia vitabu hivi, kuliko ambavyo mtu mmoja angesimama Mwadventista katika ulimwengu huu, kila mmoja asimame, na mnajua tuna tofauti ya karama na tuna tofauti ya kueleza pia na kueleweka, lakini vitabu vinaweza vyenyewe visiwe na tofauti hiyo. Anasema ya kwamba ungeweza kuwafikia watu wengi. Vitabu hivyo ni vipi? Natamani tu hivyo vitabu ndio tuvifahamu. Ujumbe wangu mahususi kusoma hii kitu ni hivi vitabu tuvifahamu. Vitabu hivi, moja, Wazee na Manabii. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vitabu vingi vya roho ya unabii na vyote ni vya muhimu kwa mazingira yake, kwa nafasi yake. Lakini hapa vitabu vilivyo na ujumbe, vitabu vyenye nuru, nuru ambayo inarahisisha kuona wazi uasi wa shetani, vinatajwa hapa vitabu hivyo maalum. Cha kwanza ni kitabu cha Wazee na Manabii. Wangapi wanacho hicho kitabu? Onyesha mkono. Onyesha mkono.
Hata kama soft, hata kama soft copy, hata kama soft.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni soft. Aha, tuzungumzie hivi tukisema nani anacho hicho kitabu hivi ni lugha tata kwa ulimwengu wa leo
Eh.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka anapozungumza habari ya kuvisambaza, tukisema tusambaze soft copy, maana yake unampa simu au unamrushia ambaye hana imekula kwake.
Eh.
Ujumbe umempita pembeni, si ndio? Kwa hiyo asante. Kwa soft copy tupeleke, haleluya. Lakini ni tamu pia kwa hard copy. Bwana Yesu asifiwe. Kama una soft copy wapatie. Lakini basi soft copy ni rahisi kufanya editing, si ndio? Kuna wepesi kuliko kufanyia editing kitabu hard copy akafuta zile akaenda kuchapa upya, kuna ngumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa soft copy zina changamoto zake, zina uzuri wake, zina fursa yake. Asante kwa swali zuri la changamoto hiyo. Idadi ya wengi hatuna. Bwana atusaidie. Bwana atufungulie njia kwa neema yake, kwa uwezekano unaotokana na yeye, basi tuweze kumiliki kitabu hiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha pili, Danieli.
Na siku zetu.
Kitabu cha nani? Cha Danieli. Hiki kitabu nacho ni kitabu nyeti na muhimu. Wangapi wanacho? Wangapi wanacho? Aha, wachache. Wengi hatuna. Naam, tuendelee kutafakari juu ya haya. Kitabu kingine, kitabu cha Ufunuo. Bila shaka tunaelewa ni ufunuo wa nani? Wa Yohana. Lakini ufunuo wenyewe unamilikiwa na Yesu Kristo. Ila Yohana anafunua, anatufunulia juu ya Yesu, kwa ni ufunuo wa Yesu Kristo kupitia kwa Yohana mtume wake. Wangapi wanacho? Wachache. Nasoma ili tuelewe vitabu ambavyo Ellen G. White maelekezo haya ameyapata kutoka mbinguni, maana kaandika vitabu vingi, lakini kuna maelekezo kutoka mbinguni ni kana kwamba anaambiwa, Bwana, tilia mkazo nakala hizi, kwa sababu najua watu wangu waweza kueleza habari ya udhuru wa kiuchumi, na inawezekana wakawa na udhuru kweli wa kweli wa kiuchumi, lakini basi wajulishe kuna vitabu nyeti vichache. Bwana Yesu asifiwe. Hawapaswi kukosa kwenye kabati zao, hawapaswi kukosa kwenye shefu zao, hawapaswi kukosa katika hazina za nyumbani kwao na kuwagawia ndugu na jamaa. Hivi vichache najua pengine inaweza ikawa ni ngumu kuvimiliki vyote, na kupa ujumbe huu kurahisisha kazi hii. Waambie kuna vitabu ambavyo ni maalum vya muhimu na nyeti mno. Hivi vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumetaja vitabu vingapi? Jamani, vingapi?
Vinne.
Vitatu.
Vinne. Sio vinne.
Ni vitatu eh? Tumesema wazee na halafu tukasema Danieli, halafu tukasema Ufunuo na Pambano Kuu.
Ah, okay.
Bwana Yesu asifiwe. Pambano Kuu hiki hapa. Pambano Kuu. Kitabu nyeti sana. Hebu wangapi wanacho? Wapunge mkono walio nacho. Ambao wanacho hiki kitabu. Asante. Na wale watu wapo walio nacho, lakini wengi hatuna. Sasa akiendelea maelezo anaongeza kitabu cha tano. Vina hivi vitabu anasema vinahitajika sasa kuliko wakati wowote. Sasa kuliko wakati wowote. Vinatakiwa visambazwe zaidi kwa sababu ukweli unaosisitiza utafungua macho ya vipofu wengi, vipofu wa kiroho, vipofu juu ya hila za adui wa maisha yetu. Vitabu hivi anasema watu wetu walio wengi wamekuwa vipofu kuhusiana na umuhimu wa vitabu hivi. Harakati za Jumapili hazitakuwa mahali zilipo leo, zitakuja kwa sura na kwa mtazamo wa tofauti sana kuliko tunavyofikiri na kudhani. Mtego huu utakuja kijanja sana, maana umesukwa kutoka kuzimu na shetani amewekeza nguvu zake na akili zake zote hapo. Anasema katika tumaini la vizazi vyote, wazee na manabii, Pambano Kuu, na katika Daniel na Ufunuo kuna maelekezo ya thamani. Vitabu hivi vichukuliwe kuwa Na umuhimu wa pekee. Bwana asifiwe. Vitabu vyote ni vya muhimu vya Ellen G. White, lakini anasisitiza vitabu hivi kwa kizazi chetu, kwa wakati huu vichukuliwe kuwa na umuhimu wa nini? Wa pekee, na kila juhudi ifanywe kuvipeleka kwa watu. Bwana asifiwe. Bwana tutie nguvu. Sitatoa wito hapa mimi wa watu kuja mbele kwa ajili ya hivi vitabu, lakini kanisa la Kibamba, kwa mazingira yenu muangalie katika sabato inayokuja, na kanisa la Kibamba Kati muangalie katika sabato inayokuja. Nimesikia kuna lale ya wainjilisti wa vitabu, mnaweza mkatengeneza mazingira ya namna ambavyo watu wanaweza wakajitoa kwa ajili ya vitabu hivi. Lakini kwa mazingira ya leo sifikiri kama linaweza likawa na ufanisi sasa. Kwa niombe ya kwamba wazee wa kanisa, kiongozi wa idara ya uchapishaji wa kanisa la Kibamba, mlichukue na muone namna mtakavyo liratibu vizuri. Kama kuna namna ya kutoa wito, ukatolewe wito kwa mfumo mzuri, watu wanunue hivi vitabu wao wenyewe kwa ajili yao kuvisoma, lakini kwa ajili ya kuwagawia watu wengine. Watu wanaweza wakaweka malengo haya kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi, kwa kadiri Mungu alivyowabariki. Lakini hivi vitabu kwa mujibu wa nukuu hii ni vitabu nyeti na muhimu kwa ajili yetu, na Bwana atusaidie. Bwana atujalie kulielewa na kulipokea kwa uzito wake. Bwana atufungulie milango ya baraka na mafanikio, tukawe na pesa za kununua vitabu hivi katika jina la Yesu, amina. Sasa niwakaribishe katika muhtasari wa mada ambazo tumekuwa nazo katika siku hizi za juma hili la Roho ya Unabii. Sasa sijui ndo kwa imbe tena kwanza au naunganisha hapa kwanza? Niunganishe kwanza. Niunganishe kwanza. Basi tuombe tena. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba pamoja nasi, tuongoze tunapotafakari maneno haya katika hitimisho la masomo haya, tuelewe, tuondoke na kitu, tutie nguvu katika jina la Yesu, amina. Mada ya kwanza ilisema kuharibiwa kwa Yerusalemu, ilitoka katika sura ya kwanza ya kitabu cha Pambano Kuu. Kuharibiwa kwa Yerusalemu. Jamani, hapa natoa summary ambayo ni summary kweli. Bwana Yesu asifiwe. Natoa summary ambayo ni summary kweli. Yesu alitabiri habari ya kuangamia kwa Yerusalemu, Yerusalemu ya enzi zile za wakati wa Yesu. Baada ya Yesu kufanya huduma na kuhudumia na kuhudumia, hatimaye Yesu alilia machozi kwa ajili ya mji wa Yerusalemu uliokuwa umejawa na watu wenye kiburi, licha ya kwamba walikuwa watu wa upande wa Yesu mwenyewe. Lakini hatimaye Yesu alitangaza, E Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamkutaka kufanya nini? Kunisikia. Basi nyumba yako umeachwa nini? Ukiwa. Yesu alikuwa anatabiri uhakika wa Yerusalemu kuondolewa kwa ulinzi wa Mungu, na hivyo Yerusalemu ingeweza kufanywa chochote. Katika mada hii, ujumbe mahususi mwingine tunaopata ni kwamba neema ya Mungu ina ukomo. Rehema za Mungu zina mwisho. Mungu kikombe chake hujaa cha rehema, na kinapojaa nafasi ya mwanadamu ya kupata kibali kwa Mungu na kuokolewa inakwisha. Yerusalemu wakati wao wa kuokolewa waliuchezea, na kwa sababu waliuchezea wakati wao wa kuokolewa, walichezea neema ya Mungu. Tukichezea neema ya Mungu wakati wowote, wakati Mungu anatutafuta kwa njia na kwa bidii, kwa juhudi, kwa namna mbalimbali, lakini tunashupaza shingo, uko wakati Mungu atasema yatosha na tutaangamia. Bwana atuokoe kabla ya kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu waliangamizwa kwa sababu walichezea neema ya Mungu, wakadumisha tabia yao ya kiburi. Sura ya 15 ilisema Biblia na mapinduzi ya Ufaransa. Katika sura hii tuliona vile ambavyo taifa la Ufaransa lilipopata uhuru kwa njia ya mapinduzi mwaka wa 1793. Kwa miaka ile waliopata uhuru, Wa mapinduzi. Taifa hili walibaki katika mifumo ya Kiroma, walibaki katika mifumo ya upapa, walibaki katika mfumo ambao ulikataa Uprotestanti, na kila aliyesimama kuprotesti Uroma na mfumo wake waliuawa, waliteswa, walifanywa vibaya. Mfumo huu unaendelea kwa taifa hili lililopata uhuru, taifa hili lililopata mapinduzi, taifa la Ufaransa. Nini kilichopelekea hatimaye mada hii ikaandikwa, ama sura hii ikaandikwa, Biblia na mapinduzi ya Ufaransa? Ufaransa baada ya kubaki katika mfumo wa Roman Catholic, mfumo uliokataa Waprotestanti waliokuja wakikosoa, wakikataa mafundisho ya uongo na kuinua Biblia na Biblia peke yake, wakakataa mafundisho ya uongo, wakauawa, wakateswa, wakanyanyaswa, wakakataliwa, wakatendewa vibaya kwa sababu ya msimamo wao wa imani ulio kinyume na Roman Catholic. Basi taifa hili la Ufaransa liliendeleza unyama huo, likaendeleza mauaji hayo. Viwanja vile vile vilivyotumiwa na Roman Catholic, upapa, waliendeleza kuvifanya kuwa viwanja vya kumwaga damu na kuwatesa watakatifu wa Mungu. Taifa hili ilichukua miaka 3.5 taifa hili tangu lilipotangaza katika bunge lake la kiserikali kwa mamlaka ya kiserikali ya kwamba taifa hili la Ufaransa halimtambui Mungu na hakuna kumwabudu Mungu. Maisha yao yaliharibika na kila mtu alikuwa kama mnyama. Watu waliishi maisha ya ovyo. Miaka 3.5 ilitosha Ufaransa kutangaza tangazo lingine kwa serikali ile ile, kwa bunge lile lile, katika ofisi zile zile, wakatangaza, jamani, Mungu yupo na Biblia ni kweli ya Mungu, tuiheshimu. Wanaohitaji kumwabudu Mungu waache waabudu. Bwana asifiwe. Ndiyo ikaaja mada hii na sura hii, Biblia na mapinduzi yao. Waliipuuza, lakini wakakinywea, wakaonja maisha bila Biblia, hatimaye wakairudia. Ndipo taifa hili linapata nguvu na uwezo mpaka mwaka wa 1798. Tunafahamu upapa ulipata jeraha la mauti, si ndio? Taifa hili lilipata nguvu na uwezo kwa sababu walitambua kuna Mungu. Haleluya! Ukitambua Mungu yupo na kweli yako kaiheshimu, unakuwa na nguvu. Jamani, unakuwa na nguvu na unaweza kufanya mambo makubwa. Hii ilikuwa ni sura ya 15. Hii ni summary. Sura ya 22 nilisema unabii wa timia. Unabii huu ni ule unabii wa muda mrefu. Unabii wa muda gani? Mrefu. Unabii wa kutoka mwaka wa 450 na ngapi? 450 na ngapi? Na saba. 458. Wakati wa vuli mpaka mwaka wa 1840 na ngapi? Na 44. Mahali hapa tunapata unabii wa miaka 2000 na mia ngapi? 2000 na mia ngapi? Na 300. Bwana Yesu asifiwe. Unabii huu unatimia katika mazingira ambayo yalikuwa ya kutisha na kukatisha tamaa. Wana matengenezo, wana marejeo wakiongozwa na Miller Movement na wafuasi wote waliojiunga naye walipiga mahesabu kupitia kwa Charles Fitch ambaye alitengeneza jedwali la kwanza la kimahesabu ya kiunabii. Wakaona ya kwamba mwaka wa 1844 ni mwisho wa unabii wa muda mrefu kutoka Daniel ile sura ya 8. Ilikuwa ni mwisho wa unabii wa muda mrefu wa miaka 2000 na mia ngapi? Na 300. Kwa hiyo walijua ya kwamba katika mwaka huo Yesu anarudi duniani mara ya ngapi? Yesu anakuja kuchukua wateule wake. Yesu anatimiza ile ahadi ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandaa nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Walijua tukio hili linatokea mwaka wa 1840 na ngapi? Na 44. Unabii mahesabu yake yalipigwa sawa sawa, lakini tukio walikosea. Kwa unabii ulitimia kama kawaida. Yesu alikuwa na hamu katika patakatifu na kuingia katika patakatifu pa patakatifu, kuanza kwa huduma ya nini? Ya upatanisho, na kuanza kwa hukumu ya nini? Ya upelelezi.
Mwaka 1800 na ngapi? Na 44. Unabii huu ulitimia, japokuwa uliacha maumivu, uliacha vilio, uliacha watu wengine kuamua kupotea milele, kwa sababu kuna watu waliachana na wake zao kwa kutofautiana na tukio. Watu waliuza vitu vyao, watu waliuza mali zao, waliacha kazi zao, waliacha ajira zao, waliacha pesa zao, watu walitoa vyote, wakakaa mkao wa kwenda wapi? Mbinguni. Halafu katika kusubiri, hatimaye tangazo ikaonekana Yesu haji. Kila mmoja alirudi kivyake kivyake nyumbani, na hivyo watu walirudi kwa gia tofauti, na kila mmoja alirudi na maamuzi yake. Lakini wachache tunaambiwa waliovuta subira wakatulia tena katika maandiko, katika kweli, wakasoma na kusoma na kusoma, waligundua ukweli mwingine. Tukaambiwa ya kwamba tunapokutana na nyakati za shida na taabu, nyakati za kukatisha tamaa, tutulie kwa Yesu. Yesu bado ana majibu ya amani kwa ajili yetu, tusiondoke. Wale watu walivurugwa wakaondoka. Wengine Mungu wa ovyo kabisa, huyo haaminiki, ahadi zake si za kweli, hakuna kitu, tumeaibika. Na watu mtaani wanawazomea, oh, hayo yaone, oh, haja haja, sasa mnaenda wapi? Lakini watu waliotulia wakakubali aibu hiyo, wakatulia kwa Yesu. Bwana aliwapa ukweli mwingine. Bwana alileta ukweli kwa ajili yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unabii ulifanya nini? Ulitimia. Yesu alianza huduma ya maombezi kama kuhani wetu mkuu katika patakatifu pa mbinguni. Sura ya 32 ilikuwa ni somo la 4, mitego ya shetani. Mitego ya nani? Ya shetani. Mahali hapa tuliona vile ambavyo shetani amekuwa na mbinu nyingi na njia nyingi sana za kuhakikisha ya kwamba sisi tunatekwa, na hasa kuhusiana na kweli ya Mungu, na anaweka mazingira ambayo tunajisikia kutokujali, tunajisikia ni wazembe, tunajisikia ni wavivu. Kwa hiyo watu ambao hawajali mambo ya kiroho, hawajali ibada, hawajali kusoma maandiko, hawajali maombi, watu wazembe, wazembe wa maombi, wazembe wa kusoma neno la Mungu, watu wavivu, wavivu wa ibada, wavivu wa kwenda kwenye ibada, wavivu wa kusoma maandiko, wavivu wa maombi. Hayo yote shetani anayatumia kuhakikisha ya kwamba sisi tunabaki katika giza ambalo hatutaokolewa. Maana anajua kweli yake ikikaa ndani yetu, uongo wote na mbinu zake zote tutazitolea nje, maana tutazifichua kwa kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya mada ambazo zinawachoshaga watu ni unapoongea mambo ya unabii unabii. Jamani, nimeshahama mambo ya unabii unabii miaka 2300 nimeshahama. Bwana Yesu asifiwe. Siongelei unabii hapa. Haleluya. Nimeshahama, hatupigi mahesabu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao wanasema hiyo mtu wa Mungu sio karama yangu. Kwa hiyo hapo mimi acha tu nilale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtie moyo jirani yako, mwambie unaweza. Bwana akikuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana mitego ya kutosha. Anatumia kila fursa, na anasema mtumishi wa Mungu katika siku hizi za mwisho anatumia kila mbinu, juhudi zake ameziongeza mara mbili zaidi. Jitihada zake, juhudi zake ameziongeza mara mbili kuliko sisi, kuliko juhudi wanazozifanya Wakristo, kuliko juhudi zinazofanywa na Ukristo. Yeye kaongeza mara mbili, yuko serious kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anayechomoka na kuwa salama. Lakini neno la Mungu pekee litatufanya kuwa salama na kutegua mitego yote ya shetani. Bwana asifiwe. Jambo mada ama sura ya tano. Mada ya tano ama sura ya tano tuliyosoma ni ya 36 iliyosema pambano linalotegemewa hivi karibuni. Pambano linalotegemewa hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona pambano kuu linalotegemewa hivi karibuni si lingine, ni la kupinga kweli ya Mungu, ni la kupinga sheria ya nani? Ya Mungu, na hasa amri ya ngapi? Ya nne.
Inayoagiza kuiadhimisha na kuitunza, kuikumbuka na kuitakasa siku gani? Ya Sabato. Pambano la siku za mwisho linalotarajiwa pamoja na sheria nyingine kuguswa kwa mazingira yake, lakini kwa kweli pambano linasimama hasa kwa siku ya ibada, kwa sababu katika siku ya ibada inamtambulisha muhusika atakayekuwa anaabudiwa. Tunapoabudu katika siku ya saba, Sabato, ni utambulisho kwa Mungu kwamba yeye ndiye muumbaji. Haleluya! Yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye mmiliki wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini ibada ya siku ya kwanza ya juma inamtangaza shetani naye kwamba ndio mmiliki, ndiye mtawala, na kwa kweli hata ibada inayotolewa siku hiyo inaenda kwake. Kwa pambano lipo hapo, nani aabudiwe? Na sasa kama nani aabudiwe pia kwa siku gani? Maana kila mmoja ana siku yake. Mungu ana siku yake na shetani ana ya kwake. Hapo ndipo pambano la siku za mwisho, pambano lililo karibu limekaa siku ya ibada. Sambari nyingine katika sura ya 37, maandiko ni kinga. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni nini? Ni kinga. Hapa mtumishi wa Mungu Ellen G. White, kalamu iliyovuviwa, imeandika kwa uzuri kutukumbusha watumishi wa Mungu wa siku za mwisho ya kwamba jamani, kama tunahitaji kuwa na usalama katika maisha yetu, kama vile Yesu alivyokabiliana na shetani uso kwa uso katika majaribu yote akashinda kwa kusema imeandikwa, kwa kusema imeandikwa, kwa kusema imeandikwa. Na sisi ni njia hiyo hiyo ya shetani tutashinda. Bwana asifiwe. Kama tutaweka neno la Mungu ndani yetu. Daudi anaimba, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini? Dhambi. Katika 105 pia katika Zaburi hiyo hiyo ya 119 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu. Kwa hiyo pasipo neno la Mungu hatuna nini? Hatuna taa na hatuna nini? Mwanga. Tunatembea gizani. Kwa hata tumefungwa na shetani, hata kama tumebanwa kwenye kona na shetani, hatuwezi kujua tumebanwa. Hata kama tunatembea gizani, hatuwezi kushtuka kwamba natembea gizani, nishaenda mbali, nishamwacha Yesu, nishaiacha njia ya haki. Hatutajua mpaka tuwe na nuru, tuwe na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na watakase, watakase kwa ile neno lako ndiyo maandiko ni kinga dhidi ya kutenda dhambi, dhidi ya vishawishi vya shetani.
Wa ile kweli. Kweli.
Bwana asifiwe. Mada ya saba ilisema ukiwa wa dunia. Ilikuwa jana tu. Ukiwa wa nini? Wa dunia. Ukiwa wa dunia. Neno sasa lililotumika Kiyunani linalomaanisha ukiwa hapa ni ile ile iliyotumika pia katika Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alipokuwa anaumba na dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Hilo hilo. Dunia ilipokuwa katika mazingira yale, lugha iliyotumika nyingine ile njia iliyoitumia ni ya kuzimu, ambayo pia imetumiwa vema katika kitabu cha Ufunuo anapoandika mtumishi wa Mungu Yohana wa Ufunuo sura ya 20 kwamba anafungwa shetani na kutupwa wapi? Kuzimu. Kuzimu katika tafsiri nyingine tunayoijua, kuzimu ni chini, shimoni, kaburini. Lakini kuzimu inayozungumzwa katika Ufunuo 20, Bwana Yesu asifiwe, sio kaburini, sio chini, sio shimoni, ni katika uwanda huu wa dunia hii. Baada ya Yesu kuja, tunafahamu atakapokuja na kutokea mawinguni kutakuwa na heka heka hapa. Milima inakimbia, magorofa yanaporomoka, maji haya yanavuka mipaka yake, dunia itavurugwa baada ya watakatifu kuiachia dunia hii na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Dunia itavurugwa, watu watakimbia, hey, milima tuangukie, milima nayo inakula nini? Inakula kona. Kila mmoja ni vurugu. Dunia itavurugwa, halafu watu watakufa hapa, waovu, mizoga yao itatapakaa wapi? Juu ya nchi, hakuna atakayewazika. Bwana Yesu asifiwe. Halafu nuru Mungu ataiondoa, giza litatawala. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira hayo ndiyo yanayofananishwa na kuzimu.
Katika mazingira hayo ndio yanayofananishwa na ukiwa. Dunia inarudi katika formless, inarudi katika ule muundo wake wa ovyo wa kwanza ambao Mungu aliona haufai hata kumweka mwanadamu, ikabidi atengeneze mazingira kwa siku 6, ndipo akamleta mwanadamu. Shetani ataachwa kwenye mazingira ya namna hiyo. Hiyo ndio inaitwa kuzimu. Dunia itakuwa ukiwa. Wakati huo shetani ana rock up ya hatari, ana sero ya hatari, hana mtu hata huyu wa kumdanganya. Ni maisha magumu kwa shetani kuishi bila uongo. Yaani anaona bora afe, ila kufa amenyang'anywa, hawezi kufa. Hata ajinyonge hafi. Ila shetani kuishi bila kufanya nini? Kudanganya ni kifungo cha hatari. Kwa dunia itakuwa ukiwa, kwa maana ya kwamba hakuna mwanadamu atakayekuwa hai hapa. Vitu vyote vitakuwa shagala bagala, ovyo ovyo. Giza limetanda, mizoga ovyo. Miaka 1000 ndio miaka ya ukiwa, watakatifu wa kila maisha mbinguni. Haleluya! Watakatifu wa kila vinono mbinguni.
Amina.
Wangapi wana mpango wa kuwepo? Kuna watu hata mpango hawaelewi kwamba ninao ama mpaka nikafikirie nyumbani, nitakuja nikujibu mchungaji jioni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ukiwa, dunia ikiwa ukiwa, ni wakati wa miaka mingapi? 1000. Ovyo. Hiyo ndio miaka ya ukiwa ya dunia hii, miaka 1000, si zaidi ya hiyo. Neno la mwisho ni la siku ya leo, mwisho wa pambano. Mwisho wa nini? Wa pambano. Ukisoma vizuri katika sura hii ya 20 ya kitabu cha Ufunuo, utagundua hatimaye Mungu ataamuru na moto utashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa pambano ni kusema adui mkuu mwenyewe hayupo na mawakala wake hawapo, pepo, mapepo hayapo, sijui majini hayapo, malaika waovu yani hawapo. Kwa hiyo tukisema mwisho wa pambano ni ile hatua ya mwisho ya Mungu ya kushughulikia dhambi itakapochukuliwa, ya kumwangamiza yeye ambaye kwa mara ya kwanza ndani yake uovu ulifanya nini? Ulionekana. Na wote waliokubali kumfuata kuangamizwa na kuteketezwa katika moto. Hapo ndipo utakuwa mwisho wa nini? Jamani, hapo ndipo patakuwa mwisho wa nini? Mwisho wa pambano ni shetani, malaika zake, wafuasi wake, wakuu wa dunia hii, wafalme wa dunia hii, wote waliokubali kutembea katika njia yake watakapoangamizwa, basi dhambi itakuwa imeisha na haitatokea milele, na pambano nalo halitatokea milele. Ndipo maisha yanaendelea pasipo kufa, ujana usio na mwisho. Haleluya, Bwana asifiwe. Hakuna kifo, hakuna maombolezo, hakuna huzuni, ni kutabasamu na kufurahi na kufurahi. Tujifunze jamani, na tufanye mazoezi ya kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajiandaa kwenda mbinguni. Hizi ndizo sura kwa ufupisho. Ukizungumza ufupisho, huu ndio ufupisho. Hivi nimefupisha kweli au najisifia tu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki. Bwana atusaidie. Tusome vitabu, tuwe navyo vitabu, tuwapatie na wengine. Tunajua vitu ambavyo sisi tumevizoea, tunaviona vya kawaida, lakini kuna watu ni madini ya ajabu kwao haya mambo. Bwana tubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuweze kuomba, turuhusu ratiba nyingine iweze kuendelea. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kutuongoza katika kufanya summary ya masomo haya ambayo tumejifunza kwa juma zima kwa upana wake. Na leo tunafikia mwisho wa programu hii. Kila mmoja tumesikia dondoo chache, maneno machache, lakini tujalie, tuwezeshe kwa neema yako kupata pesa. Tafadhali, fedha, dhahabu ni mali yako na sisi ni mali yako. Tupatie hivyo kwa fursa mbalimbali watumishi wako.
Tuweze kupata kuwa na vitabu hivi kwa ajili yetu sisi wenyewe na watoto wetu na ndugu zetu na jamaa, lakini kwa watu wengi sana wasiokujua wewe. Tusaidie ikawezekana katika kuhitimisha programu hizi itakapoenda kufanyika kwa namna tofauti tofauti katika makanisa, tunaomba lipokelewe kuanzia kwa viongozi na kwa washiriki, ikaweze kufanyika vema na kila mmoja akaweze kushiriki katika baraka hizi. Tunaomba tukiamini neema yako yatosha na utakuwa pamoja nasi kwa ratiba zingine. Tubariki na kila mmoja akiondoka siku ya leo aondoke na shehena ya baraka za kutosha kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amina. Amen.